Naam, asante sana mtazamaji kuzidi kujumuika nasi katika kipindi hiki Dira ya Mwanamke, na kuarifu tena kwamba ni kipindi hiki cha kurekodiwa, si moja kwa moja kama ada yetu katika usiku wa Jumapili. Na vile vile asante sana kwa wengi ambao muliweza kutuma jumbe zenu, na vile vile asante kwa kuwa na subra kuweza kusubiri majibu ambao Sheikh Juma Amir akiwa nasi ndani ya studio ataweza kukujibia. Na kuna baadhi ya maswali ambayo niliweza kuyapata na alhamdulillah ni maswali mazuri, licha kwamba mengi ni ya masikitiko, lakini tutaweza kupata majibu kutokana na haya yaliyoulizwa. Karibu tena Sheikh. Na kuna swali limekuja kutoka kwa Umu Muadh akiwa maeneo ya Lamu.
Shukran. Naam,
Anasema baada ya salamu, mume wake ni mganga na anayo asema kazi nyingine ambayo ni ya halali vile alivyoandika mwenyewe, yafaa niishi naye?
naam, naam. Neno mganga lina kufahamika zaidi ya neno moja. Kuna mganga kwa waliofasiri kwa siku hizi kwamba ni daktari. Tuenda vizuri? Ikiwa ni mtu daktari wa kutumia miti shamba ambayo yaweza, ana ujuzi nayo, si kwenda tu mwarobaini mwarobaini mwarobaini, ana ujuzi wa tiba wa kutibu watu kwa kutumia miti shamba, huyu hatuna tabu naye, ni sawa sawa.
Kweli. Naam.
Sawa, Uislamu wampa ruhusa.
Okay.
Lakini kuna uganga kwa maana ya pili. Naona badala ya kumrudia ubibi kumuuliza ni mganga sampuli gani, kumtia dhiki. Lakini kuna uganga sampuli ya pili, ni wale wanaowatibu watu kupitia pepo, majini, mashetani, wana majina chungu nzima, marohani, watu kama hivyo. Kazi mpango ule haupendezwi na Uislamu. In fact Mwenyezi Mungu asema mume aliye duni kwa fikra za watu ni bora kuliko mume mshirikina. Ikiwa uganga huu ni kwa maana ya kupoza ushirikina, kuwajulisha watu kwamba huyo ni hino ajali za watu wazijua, matokeo ya watu wayajua, aweza kuwapigia bao na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesindikiza, amekuwa na ya kuhimiza sana kwamba huyu mtu si Muislamu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tunaelewana vizuri, kwa sababu anakiabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba na Mungu naye amwabudu. Wajua watu huteleza hapa kuona madamu mganga ukifika kusomea akuanza kwa Yasini kwanza, yako mambo haya, kwanza kwa Yasini kwanza, akasoma Qurani kwanza, pengine akaswali rakaa mbili, lakini kisha akaja akatia ubani.
Naam.
Haya, na wewe tia ubani hapa, haya, sema maneno yako, sema maneno yako. Haya maneno usemayo wamwambia nani? Tuelewana vizuri? Basi kuna kutia ubani, kuna kuoneshwa kijisanamu, kuna kujioneshwa kijiukumbi, kuna kujioneshwa hata bakora hutumiwa ikawekwa kwamba we ile si bakora bwana, wale ndio wenyewe wale. Iko ikiwa mume namna huyo, jaribu kumnasih, kumtoa, maadamu umetuambia ana na kazi nyingine na nafasi nyingine.
Anayo kazi nyingine ya halali. Tena ameitaja halali na maana yeye mwenyewe ahisi makosa afanyayo.
Kwa hivi ikiwa wahisi anayofanya ni makosa, mpe nasiha. Ad-dinu an-nasiha, zungumza naye kwa vizuri. Ikiwa umeshindwa wewe, dawa ya mtu ni mtu, kutakuwa kuna watu wamuweza, kuna watu na wewe. Mwanamke ni power, mwanamke ni power. Nilikuwa nazungumza juzi hapa, sikumaliza kisa. Ukitaka wewe ataacha.
Ni kweli ilikuwa kuhusu pawa.
Naam,
Akitaka atawacha.
akitaka huyu ataacha.
Maanake sasa ni kama amefikwa, asema niishi naye. Uamuzi huwa anataka kuujua leo.
Mpe nasiha, pengine huyu mbaba watoto wako, kuna mabaki ya mambo chungu nzima na ambayo mwafanyiana na wema na hivi na ni ndoa hii, sawa. Mpe nasiha. Hakuna asokosa, hakuna asio Kullu ibnu adama khata.
Khata.
Saelewa? Mpe mawaidha, mpe wajuwao mawaidha, kumpa mawaidha na msomea aya za Mwenyezi Mungu.
Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia aate la haramu, abakie na la halali, muweze kudumu vizuri.
Atafungua. Haya, shukran sana.
Naam.
Inshallah Umu Muadh kutoka Lamu utakuwa umeridhika na jibu letu hilo. Usitake tu kutoka usiishi naye, bali tumia hiyo njia ya nasaha, na huenda asa kama anavyosema mwanamke ni pawa, huenda ukamghairi yale anayofanya akawa ni mwenye kutenda yaliyo sawa. Baada ya salamu asema, mimi ni msichana nimeposwa kwa miaka 2 na huyo mwanamume yuaongelelewa kwa kuwa hapendi kazi, na kila ukienda kwao asema Sheikh amekaa tu, but mamake huwa yuwasema atafanya kazi, ataka kwenda kufanya kazi nchi za nje Uarabuni kwa miaka 2 tena, na mimi sasa niko na miaka 21. Hata huyo mwanamume humuoni kuwa anabidii ya kutafuta kazi, anasema, na haongei naye yeye kama msichana. Asema alikuja tu kwetu kwa mamangu akaniposea. Asema sasa shekhe, nataka ushauri wako, nifanye nini kama msichana na mama hapendi kusoma chochote, yani mamake yeye amefungika. Asema na anavyomuona huyo alokuja kumposa ni kama hana dalili za kuwa na bidii ya kazi, na kama ambaye analenga kwenda paka apate kazi ya nje, yeye ndo ataweza kufanya kazi.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Mara nyingine kukosa kazi ya kuwa yuenda kazini yaweza kuwa si lazima pengine, kwa sababu aweza kuwa ana mradi, ana akiba, wana nyumba yao ya wapa kodi ambayo ndio yawapeleka maisha yao. Si lazima umuone kwamba nkwenda baharini. Tuelewana vizuri? Naam, tueleza vile inavyokuwa inawezekana.
Na.
Kwa nini mtu hana kazi ajitolea kutaka kuoa mpaka ashaposa? Ni kwa sababu pengine aona kwa muda huu aweza kukaa naye, ushaelewa? Lakini si mimi niliyeposwa, waliyeposwa ni yeye. Aangalie zaidi, ana akiba nyingine, kwa sababu mtu Muislamu, haswa Muislamu, kutofanya kazi ni makosa.
Maanake huyu anavyoeleza ni kama hapendi kazi huyu mvulana.
Ikiwa atakuwa hapendi kazi, analo la mbadala wa kazi la kuweza kumukaishi pamoja, ana mamake ampa, ana nyumba yao apata kodi, ana minazi yake ankodisha, ana hivi kuweza. Katika dunia hii kuna watu ni matajiri wakubwa, lakini biashara zao hawafanyi wao. Mradi huu amempa fulani, huu amempa fulani, yeye ana ile yaitwa either commission au share yake. Si kuna mambo ya share kwa mambo, mtu antulia, tunao wamejaa.
Iko na Lakini hapo uliposema kwamba kuna wengine huwa mtu anataka kuoa ndio maana aposewa. Mimi nimeona scenarios nyingi, matukio mingi Sheikh, utakuta madamu tunkuona kijana wetu sasa we ushapita kukaa nyumbani uko mtu mzima, lazima tumkupe mke. Sasa hivi wewe wafaa uwe na familia yako. Kuna wengine huwa hata hawana malengo ya ndoa, hawataki kuingia kwenye ndoa, ni msukumo wa mzazi wake aidha wa kike ama wote wawili, kwamba sasa ushafika we muda wa kuoa.
Iko.
Ikiwa hivyo msukumo huo utakuwa na kheri kweli kwa huyu binti anayeingizwa kwenye ndoa?
Twende taratibu Rahma, twende taratibu.
Naam.
Kuna fikra nyingine ya watu wazima kuona hili limbwagaza hapa, hili nataka lipewe mke lishughulike, kwa sababu kuna wengi hajapata kazi, karatasi zake hazijachukuliwa, yeye sijui ampata, ansoma mpaka hapa, angwa mpaka hapa, lakini bado yeye hajapata kazi. Alipopata mke akamwoa, akasema hizi karatasi zanifanyia upuzi, huyu mwana watu ankuja mzuri, ni lazima awekwe mzuri, alishwe, atiliwe maji ya kuoga, atiliwe hiki, atiliwe hiki. Mimi sasa potele mbali, hata mkokoteni nitasukuma wako, si mmoja, si wawili, si watatu.
Wako, okay.
Mimi nitakwenda hata kama kazi ya kufagia, hata kama kazi ya fundi chuma, mimi nitafanya. Na madigrii na makaratasi akayaweka akafanya.
Akaeka kando.
Sasa huyu msichana ndiye atakayetusaidia. Ushaelewa? Kwa nini mume hafanyi kazi? Ukimpata ni uvivu ule wa nini?
Kusema kwamba basi wacha niowe atawajibika kwa sababu ya mimi, ndiko kutia mkono kizani. Waweza mkono kurudi salama, waweza umwa ukarudi vidole viwili havipo.
Havipo.
Kwa hivi endelea kutafuta na kutafiti. Kuna kutafuta na kutafiti.
Na kutafiti.
Kutafiti ni kwenda kutafuta habari za azma. Tena wewe sasa wachana na kijana, usiende kuzungumza na kijana, zungumza na wale ambao walikuwa watarajiwa kuwa wakwe. Kwa nini kijana wenu hataki kufanya kazi? Ni pani nyinyi surety, tutaishi vipi?
Sababu.
Hawa ndio watakao kuzagizagia mambo yalivyo. Ukipata ni mpuzi, hakuna kazi, nyumbani hakuna kinachotumainiwa, hakuna shamba, hakuna nyumba, hakuna hivi, hakuna hivi, ye mwenyewe alala store. Kuwa kama Ummu Sulaim, tumemtaja kipindi kilichopita. Mumewe amwambia, bwana wewe, ukweli wa mambo wewe hufai kurudishwa kama mume, lakini moja tu. Kwa hivyo waweza kupata na wewe kwa mchumba wako kuna matatu.
Ni mvivu, hapendi kazi.
Ummu Sulaim amuata kwa moja tu. Ehe, wako waweza kuwa na matatu, wachana naye.
Kweli kweli.
Naam.
Shukran sana. Inshallah kwa dada yetu uliotuma ujumbe huo, basi umeridhika na jawabu uliopewa. Haji Abdallah kutoka Kakamega, baada ya salamu asema mwanamke wa Kiislamu anaweza kumtamkia mwanamume kuwa anampenda?
Ndio aweza, ikiwa kutamka kwake kumwambia mwanamume na kupenda ni kumkaribisha aje ampose, ni kumleta karibu, kumleta amuingize katika fikra za ndoa, kwamba ala, msichana kama mpenda na ni mzuri, wacha basi, kwenu wapi?
Ndio.
Ushaelewa. Lakini kumwambia mwanamume kuwa wampenda, kumuonesha kwamba utayari kumfanyia atakalo, aseme tu, chunga sana, ni makosa, ni madhambi, haifai.
Okay.
Naam.
Haya, bila shaka kaka yetu Haji Abdallah kutoka Kakamega umeweza jibiwa ulivyostahili. Anasema naam.
Manake kwa akiba ya jambo, mwanamke akifika amejiona kwamba yuko tayari kuolewa, lakini kwa bahati hii au ile hakuji waume, hakuji waume, au kila wajao hawajakuwa ni waume, aweza yeye mwenyewe kuposa mtu, aweza kupeleka salamu, au kumetokea fursa ya mtu mwajuana, msoma naye, kufanya hivi, finally ukambwagia lile ambalo ni fumbo la kumfanya mimi niko. Tuelewana vizuri?
Tuelewana.
Isizidi hapo, isiwe I love you, I love you too. Hii I love you too iwe ni posa.
Inshallah.
Sijui kama tuelewana.
Liko lishaeleweka.
Wapelekee watoto ujumbe.
Maana imekuwa nyimbo hii sasa hivi, kila anataka kuzungumza na Sheikh Juma Amir hupitia kwangu, akaniambia tuambie yule Sheikh wako wa I love you, I love you too. Haya, anasema huyu, tumalizie hili swali moja alafu tuende kwenye pumziko letu. Baada ya salamu asema mume wake yeye ameoa mke wa pili, na huyo aliomuoa kama mke wa pili alikuwa ni girlfriend ama alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na kakake mume wangu. Hapo uliza sasa, huu mkanganyiko Sheikh, mfanyeje? Na huyo ni mke wa pili ameolewa ndani ya ndoa, lakini alikuwa na uhusiano na shemeji yangu.
Sisi katika mafunzo ya Kiislamu hatuipingi halali kwa kwamba kulitokea haramu.
Naam. Naam.
Huyu alikuwa na kakake, alikuwa na vyovyote alivyokuwa, maadamu ametupa haramu, amekuja sasa atakaolewa kwa halali.
Naam.
Bahati mbaya kaka hakumuoa, akatokea wa kumuoa ambaye ndugu yake au hivi, ni halali, hakuna tabu.
Hata kama walikuwa na uhusiano huo wa kimapenzi anavyosema.
Hatutaki kuujua.
Kwa sababu kuna wakati wakumbuka nikakuuliza lao kijana atakuja kuposa nyuma mmoja ambayo mjomba wake pia yuwaposa, ukasema lazima hawa wazungumze kwanza. Wakumbuka Sheikh?
Ni kweli Rahma, wale ni lazima wazungumze. Mjomba kwa mtoto ni mambo wasiwasi, kusije kukaleta Kumkosea mtu mzima adabu na nini, kuwe na mazungumzo ya ngazi zake.
Mm. Okay.
Kuna mazungumzo ya ngazi zake ya kukutana mamake huyu mtoto si ndugu yake yule bwana, vitu kama hivyo.
Eh. Uh-huh.
Lakini kumetokea kijana, mimi na ndugu yangu eh?
Naam. Mhm.
Ametokea ndugu yangu namjua, alimchezea msichana wa watu kadhaa, mimi nikamuokoa yule msichana, mimi nitaka kumuoa.
Mm.
Mimi nimejitokeza, mimi si kama, na pengine nikalifanya kusudi kwa sababu kukibakia mimi namjua ndugu yangu ni mrongo, hataki kumuoa.
Ukamstiri.
Nikajitokeza mimi kwamba mimi nataka halali. Huwezi, sheria haikuzuii fanya mambo hatuishungi halali tukaipa nguvu haramu, au kwa sababu kulitokea msukosuko wa kiharamu.
Mhm. Muharram. Sawa sawa, Sheikh.
Naam,
Tupate pumziko letu, tutakaporudi bado imeingia akilini, nimekuelewa.
sijui kama imeingia akilini. Naam,
Na huenda labda maskini alipouliza hili swali vile ana ni masala ya ukewenza. Sasa ushaona, huenda ikawa kidogo kuna misukosuko, lakini Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali uliyeuliza swali.
naam, ndio.
Kuna mmoja aliuliza hapa, anaitwa Ahmed Salim kutoka Nairobi, ataka kumuuliza Sheikh ndoa ni nini, lakini inshallah tuipe fursa hii iweze kuingia akilini. Tutakaporudi tutaweza kumjibu huyu na wengineo. Baki nasi mtazamaji.